Unajiona bora kuliko injili inaisha ndani yako. Unakuwa mtu wa kutenda mema, unakuwa mtu ambaye usilopenda kumtendea na wengine unasema kwamba sitamtendea. Ndiyo njia halisi hiyo. Huwezi kingine, hakuna injili nyingine, ni hii peke yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini naendelea kukuonyesha, ninakuja kwenye msingi. Nimesema pointi yangu ni ule mstari wa 12. Mstari wa 6 anasema, kisha akaniambia maneno haya, niamini, niamini na kweli naye Bwana Mungu wa roho za manabii alimtuma malaika wake kuwaonyesha watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Mstari wa ngapi? Mstari wa 7. Na tazama naja upesi, heri yeye ayashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Sikiliza rafiki yangu nikwambie, anasema heri mtu ayashikaye maneno ya kitabu cha unabii huu. Maana anapozungumza hapa nini? Ukisoma katika lugha ya Yuda ni kwamba unabii ni ahadi. Haleluya. Mtu anayemwamini sana akikwambia mtu wa Mungu, nitakupatia zawadi ya hili neno la Bwana, nitakupatia, ninakuahidi, ninakupa huu upanga, utakusaidia hili neno, utaamini. Utasema kwa sababu naniamini, utasema nina uhakika hata nisipokupa leo, hiyo ahadi itaendelea kuendelea kuwepo pale. Sasa hapa anasema heri ayashikaye maneno ya unabii huu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, tunaishi katika majira ambayo Biblia ukisoma kitabu cha Danieli ile sura yake ya 11 kama sikosei, anazungumza Danieli, anatokewa na Mungu, anaambiwa kwa habari ya nyakati za mwisho tunazoziishi sisi. Akasema ya kwamba natamani kuziona itakuwa lini. Akaambia Danieli yatie muhuri maneno ya kitabu cha unabii huu, kwa sababu ni ya wakati ujao. Sikiliza kilichotokea sasa. Danieli akayatia muhuri, na alitokea malaika mmoja katika ukingo wa mto, lakini katikati akasema alikuwepo mmoja aliyevaa mavazi meupe, maana ni Kristo. Sikiliza, akamwambia hivyo, yatie muhuri, yatunze katika unabii. Lakini tunaona baada ya miaka mingi kupita, wanakuja kutumwa na kina Yohana. Huyu jamaa anaitwa Yohana wa kisiwa cha Patmo, anaanza kufunuliwa, anaanza kuona unabii huu, akataka naye kutia muhuri, akamwambia kwamba hapana, huu wakati unabii huu usiutie muhuri tena, kwa sababu ya wakati huu na wakati ujao. Bwana Yesu atusaidie sana. Akaja Kristo akakifungua hicho kitabu, huo muhuri akautengua kwa ajili ya kuanza kutimiza unabii. Ukaanza kutimia unabii wa matetemeko mbalimbali, ukaanza kutimia unabii wa mashoka, ukaanza kutimia unabii wa mto Frati kukauka. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa ajili ya kutengeneza njia. Ishara ya kwanza, vita vilivyoanza kuinuka kila taifa, ulipoona mto wa Frati ulipokauka kule. Bwana Yesu atusaidie sana. Uliona vita vikaanza, vita vingi sana. Mwisho wa siku hata kazi ikafutwa, imetabiriwa kwenye Biblia. Akasema muonapo mambo kama hayo, jueni mwana wa Adamu yuko mlangoni. Sasa mtu wa Mungu anasema kama hujayashika maneno ya kinabii, huwezi ukanielewa ninachozungumza hapa. Kama hujaushika unabii huu, huwezi ukaelewa ninachozungumza mahali hapa. Sasa tunapoona mto wa Frati una miaka kadhaa umekauka, kama ni nne sasa hivi, ni unabii. Ukisoma ile Ufunuo 16 unaelezwa ukakauka. Unaona vita vinainuka, vimeanza mabara ya Ulaya, Afrika huko, lakini tunaona mpaka sasa hivi Tanzania tunaona Gen Z anainuka naye alitabiriwa hawezi kuyazuia haya. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni nini ambacho Yesu anasema hapa? Hatuangalii vita sisi, tunachokiangalia hapa ni sauti ya Bwana inahubiri kwa upole, inahubiri kupitia misiba, inahubiri kupitia vijana kubadilika, inahubiri kupitia watu kutubu dhambi na kumwamini Yesu kupita kiasi, anahubiri kupitia misiba. Haleluya! Anasema heri ayashika maneno ya unabii huu. Mimi ninakuhubiria kitu ambacho inalisoma neno la Bwana kama lilivyo. Sikiliza kilichotokea hapa. Ukisoma kitabu cha Mathayo ile sura 24, unabii mwingine unajifunga. Anasema nyakati za mwisho hata yamkini walio wateule watatawanyika, watatawanyika, watadanganyika.
Anasema na nyakati mtu wa Mungu unaona tu wewe kwamba zimechelewa, tumehubiriwa muda mrefu kwamba anakuja, mbona hajaja? Haleluya. Nataka nikwambie zilifupishwa. Anasema kwamba zisingalifupishwa hizo siku za mwisho. Anasema yamkini hata wangedanganyika hata watu ule, kwa sababu nyakati tulizo nazo. Akasema patainuka na manabii wa uongo. Hey, watatenda ishara na miujiza. Watatenda ishara na miujiza. Ni unabii huo utajifunga. Lakini kama usomi wewe, uwezo ukaniona nachomaanisha. Watu kuitupilia mbali imani. Neno la Bwana linasema kwa kitabu cha Timotheo, anasema nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani, watasikiliza mafundisho ya kupotoshayo na kuikataa injili ya kweli. Hata nikwambie mtu, iamini tu hii kweli itakusaidia kusafiri katika familia yako. Hey, narudia mstari wa 7. Naomba unisikilize vizuri hapa. Anazungumza mtu ambaye ambaye hana dini. Yeye kazi yake ni kutaka mtu aache ubaya, ni kutaka mtu aache uganga na uchawi, ni kutaka mtu aache dhambi, asiseme kwamba dini yangu inasema hivi. Huyu dini ya kweli inasema kwamba ni kuwa na moyo mweupe na kuwasaidia wasiojiweza. Ukiniletea dini nje hapa haipo. Dini iliyo safi. Lakini kuna watu wametarisha dini zao kwa sababu ya kuambiwa na manabii wachungaji wao, maaskofu wao, anasema nina dini yangu. Nataka nikwambie hiyo sio dini, nataka nikwambie ni njia nyingine. Dini ya kweli ni kuwa na moyo safi, ni kuacha uovu. Biblia inasema ya kwamba muhuri na msingi umeshakwisha kuwekwa tayari, msingi umeshakwisha kuwekwa. Anasema anawajua walio wake, kila alitajia jina la Bwana na uache uovu alio nao. Nasema inawezekanaje mtu wa Mungu? Ukisoma kitabu cha Isaya inakueleza jinsi ya kuacha ubaya. Isaya 1 kuanzia mstari wa 16 ukifika mstari wa 17 anakuambia kwamba jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki wote wa Mungu, nyakati zimeisha. Tutaingia mbinguni kwa mioyo safi na kwa haki. Yesu yuko mlangoni kuja kuichukua kanisa lake. Anakuja kuchukua watu waliogeuka na kubadili sura na kumwamini Mungu halisi wa kweli, kwa sababu aliteseka pale msalabani kwa ajili ya kuangusha mtu mmoja. Yaani kitendo tu cha kuamini anabadilishiwa. Sikiliza unabii huu. Yohana anaendelea kutabiri, anafunuliwa.